Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kupitia kwa Rais Patrice Motsepe, ambapo tumeweza kushuhudia katika siku za karibuni shirikisho hilo liliweza kukutana katika jiji la Rabat lililopo nchini Morocco, ambapo walikuwa wakizungumzia kuhusiana na michuano mipya, michuano ya Super League, ambapo kwa upande mwingine wameweza kutangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa michuano hii. Ifahamike michuano hii itaanza mwaka 2023 mwezi Agasti, yani mwezi wa 8 2023 michuano hii itakwenda kuanza. Kwa upande mwingine ndani ya Tanzania basi tutakwenda kukutajia wawakilishi ambao wameweza kuchaguliwa kwenda kushiriki michuano hii. Ifahamike cha kwanza, michuano hii itavikutanisha vilabu 24, yani timu 24 zitachaguliwa kwa ajili ya kushiriki michuano hii mipya, michuano ya Super League. Na kwa upande mwingine mshindi ama bingwa ambaye ataibuka mshindi, basi kwa upande mwingine atafanikiwa kuibuka na fedha za Kimarekani milioni 10, yani dola za Kimarekani milioni 10, ambapo hela hizi ukiziconvert kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 2.3, fedha nyingi ambazo mshindi atakwenda kuzipata mara baada ya kucheza fainali. Taratibu na kanuni kwenye michuano hii imekaje? Ifahamike timu zipo 24. Ndani ya timu hizo 24 basi kutakuwepo na makundi matatu. Kila kundi litakuwa na timu 8, na katika hizo timu 8 basi kila mmoja atacheza na mwenzake home and away. Mara baada ya hapo zitaangaliwa pointi. Mshindi wa kwanza mpaka wa tano watafuzu hatua ya robo fainali, na hapo ukijumlisha katika makundi matatu utapata timu 15. Kwa hiyo atabakia mmoja ili kutimiza timu 16 zile za robo fainali. Basi katika kila kundi kutakuwa na mshindi namba 6 na makundi yako matatu. Sasa watamwangalia yupi ni best loser katika namba 6 ambaye atapita kama best loser. Kwa hiyo ni mashindano mazuri ambayo kwa upande mwingine watu wengi wameona ataifanya idadi ya michezo kuwa mingi katika bara hili la Afrika, kwa sababu michezo itakuwa home and away, hata finali itapigwa home and away, na mshindi atapata fedha hizo ambazo tumeweza kukuambia ambazo ni bilioni 2.3 fedha taslim za Kitanzania. Kwa upande wa Tanzania basi ifahamike klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kuchaguliwa ambayo itakwenda kushiriki michuano hii, huku Al Ahly nao pia wakitajwa, Wydad Casablanca, Esperance de Tunisia, Raja Casablanca, RS Berkane, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, Zamalek, Pyramids, Etoile du Sahel, Orlando Pirates, Horoya Petro de Luanda, Simba Sports Club, AS Setif, CR Belouizdad, JS Kabylie, Kaizer Chiefs, Al Hilal, Al Maris, bila kusahau klabu nyingine ambayo imeweza kutajwa ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club, nao pia watakwenda kushiriki michuano hii ya CAF Super Cup, miongoni mwa CAF Super League, miongoni mwa michuano ambayo watu wengi wanaitazamia kwamba itakwenda kufanya vizuri katika bara hili la Afrika, kwa kile kinachodaiwa kwamba ni miongoni mwa michuano ambayo itakuwa na upinzani mkubwa, kwa sababu ukiangalia itazikutanisha timu 8 katika kundi moja, na kama tulivyokuambia hapo awali, kila timu itacheza nyumbani na ugenini, hatimaye fainali itapigwa tena nyumbani na ugenini. Lakini kwa upande wa Tanzania, Simba watakwenda kutuwakilisha pamoja na Yanga katika michuano hii ambayo inatarajiwa kuanza mwakani mwezi wa 8, ambapo itakwenda kukutanisha timu 24. Lakini licha ya kuanzishwa mashindano ya CAF Super League, bado mashindano ya klabu bingwa yani CAF Champions League yataendelea kuwepo na CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Haya ni mashindano tu ambayo CAF wameweza kuyaongezea, ambayo yatakuwa na faida kubwa sana za timu kujitangaza zaidi katika soko lao, na vile vile mashindano haya yatakuwa na mvuto wa hali ya juu. Ndicho kilichojiri kuhusiana na mashindano haya mapya ya CAF Super League, ambapo Tanzania tutakwenda kuwakilishwa Simba na Yanga Sports Club, na tayari Simba wameshapewa mwaliko wa kushiriki michuano hii. Nenda eneo la comment kuhusiana na michuano hii, nini maoni yako? Nini maoni yako? Je, unaiona wapi Simba na Yanga? Ni timu gani ambayo itafanya vizuri? Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.